Wasanii nchini wameshauriwa kujiendeleza katika fani hiyo ili kupata wigo wa kukuza sanaa zao kwa kuandaa maudhui yenye ubora unaokidhi matakwa kwa wadau wa sanaa ndani na nje ya nchi ili kusaidia kuongeza uchumi wa mtu binafsi na taifa kwa ujumla. Daktari Albert Makoye ni mkuu wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA. Amesema katika maonyesho ya 49 ya biashara kimataifa Sabasaba jijini Dar es Salaam, ametoa wito huo kwa wasanii.
TASUBA ni taasisi ya mafunzo. Kwa hiyo sisi tunawahimiza sana na kuwapa moyo wasanii walioko kwenye sanaa tayari na wale ambao wana vipaji na wanataka kuja kufanya sanaa waje wapate mafunzo kwetu, kwa sababu tunaamini kwamba kipaji chochote bila mafunzo basi hakiwezi kufika mbali. Kinaweza kufika mbali lakini kwa shida sana, kwa muda mrefu na kwa mahangaiko makubwa. Kwa hiyo ndio maana sisi tunahimiza vijana wenye vipaji wanaopenda kufanya sanaa waje kwenye taasisi yetu. Tunatoa mafunzo ya aina mbalimbali, sanaa zote sisi tunatoa mafunzo kwa ngazi ya stashahada, lakini hata kwa kozi fupi fupi. Mtu anaweza kuja kwetu akasoma wiki 2, mwezi mmoja, miezi 3, miezi 6 kulingana na mahitaji yake mwenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye chuo chetu Bagamoyo.
Pia Dr. Makoye ameongeza kuwa wasanii pamoja na kuandaa kazi zao wasisahau mila na desturi ili kuendeleza kukuza na kuzienzi vizazi hadi vizazi kupitia fani ya sanaa, huku akiwakaribisha wadau mbalimbali kufika na kutembelea banda la TASUBA.
Sisi sanaa tunasemaje? Sisi tunafundisha sanaa za aina yote, lakini pia tunasema kama sanaa ni ajira, kama sanaa ni biashara, basi ina miiko yake. Na tunahimiza sana sanaa zetu pia zisitoke kwenye mila na tamaduni zetu. Kopa tamaduni zingine, lakini ilete huisha sanaa zetu kwa kutumia tamaduni zingine, lakini uhakikishe hazikiuki maadili ya Mtanzania na maadili ya Kiafrika.
Kwa upande wake, afisa biashara wa TASUBA Izengo Joseph anaelezea namna wanavyotoa taaluma ya sanaa kwa ufanisi.
Kwenye maonyesho ya mwaka huu tupo hapa bandani, tunashiriki kama taasisi. Sisi ni taasisi ya mafunzo na tunafundisha kozi tatu pale chuoni. Kozi ya kwanza tunaita sanaa za maonyesho na ufundi, ambamo kuna ngoma, kuna muziki, kuna ufundi wa jukwaa, lakini vile vile kuna hizo sanaa za ufundi ambazo ni kama uchoraji, uchongaji. Lakini kozi ya pili tunaita uzalishaji wa muziki na sauti. Hii mwanachuo, mwanafunzi anafundishwa namna gani anaweza akatumia teknolojia katika kuzalisha sauti.
TASUBA ni moja ya wadau walioshiriki katika maonyesho hayo ya Sabasaba, na kauli mbiu ya mwaka huu ni maonyesho ya kibiashara ya kimataifa Sabasaba, fahari ya Tanzania.